Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya kipigo cha goli 6-0 Simba Sports Club wakimwadhibu TRA ya kutoka Kilimanjaro kwenye mashindano ya Azam Sport Federation Cup, ikiwa ni mechi ambayo wameitumia kutengeneza fitness na confidence kwa wachezaji wao, lakini wakiitumia kama mechi ya kutuma salamu kwa Jwaneng Galaxy ambao watacheza nao Machi 2 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael, kutokana na kipaji maridhawa alichonacho Ladack Juma Chasambi na kiwango bora ambacho ameonyesha leo kwenye mchezo huo, Hans Rafael anasema tuache utani, huyu kijana Chasambi ana kipaji kikubwa sana. Kasi yake, nguvu, thubutu na ujuzi vinamfanya kuwa tishio wakati wa kwenda mbele zaidi. He is so quick na pia yuko direct na hususan akifika kwenye zoni ya 16. Guys, huyu kijana ana kasi ya umeme. Hapa duniani kuna mawinga wengi wenye kasi, ila muda mwingine wanakosa bidhaa bora ya mwisho. But miguu ya Chasambi ina assist na magoli mengi kama ataaminiwa na kupewa nafasi ya kucheza mara kwa mara. Performance yake ya leo ilikuwa poa sana, na kama hatapewa nafasi ndani ya Simba Sports Club, tusishangae kuona kipaji chake kikiondoka miguuni mwake, kwa maana kwenye football nafasi ndiyo huwa hukumu wa kila kitu. Kama ataaminiwa na kocha Abdelhak Benchikha na kumpa nafasi zaidi, basi anaweza kawa miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja kuipa Simba faida kubwa kama ambavyo wanaamini. Ladack Juma Chasambi ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, akiwa na akili nyingi, kasi kama ya umeme, anaweza kutengeneza nafasi. Kumbuka kwenye magoli 6 leo ndo alianza kufunga magoli ya Simba na akafanya Simba iweze kupata magoli mengine zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye iwapo ataaminiwa na benchi la ufundi la Simba Sports Club na kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara, tutamuimba sana msimu huu kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara 2023 2024 akitokea Mtibwa Sugar ambapo alikuwa na kiwasha kweli kweli, na sasa yupo na wanarunyasi Simba Sports Club. Kituo kinachofuata baada ya ushindi wa leo ni dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kisasi ni haki, wao wanaita ni vita ya kisasi.